Karibu katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Ehe, unaambiwa Jumamosi anakesha bana leo, alafu Jumapili asubuhi na mapema unamkuta kanisani tena mpaka ananena kwa lugha. Hapo naanza kujiuliza huyu mwamba sijana alikuwa baa. Alafu leo Jumapili anakuwekea mkono tena kukuombea. Anajikosha au ajikoshi bane. Tarehe 5 ya mwezi wa kwanza Harmonize aliachia mashine inayoitwa Anajikosha. Ni bonge moja la ngoma, ni ngoma fulani hivi la mapiano. Ameachia ili watu wacheze, wafurahi, waenjoy na vitu vingine kama hivyo. Mzigo ni wa moto. Nimependa kuanzia audio, naweza kusema Daxo Chali amejitahidi kozi huu sio mziki wetu, ni mziki ambao tumeuiga kutoka nje. Huu mziki bana, naomba nikupe ka historia kafupi tu. Ulianza kuvuma miaka 2012 na umetokea huko South Africa. Inasemekana kwamba origin yake kabisa ulianza kuimbwa au kutunga au ya mabiti alianza kuchezeka huko Gauteng, South Africa. So huko ndiko kulikoanzishwa muziki ambao sasa hivi naona wana East Africa wengi tumeushadadia, na si wana East Africa tu, wasanii wengi kutoka Afrika Mashariki na Kati na Afrika nzima kwa ujumla naona wametokea kuupenda muziki wa mapiano. Ila huko South Africa tangu miaka ya 2010, sio mwaka 2012 tu, tangu miaka 2010 inasemekana kwamba muziki tayari wa South Africa walikuwa wamekwisha anza kucheza pamoja na kuimba. Mwaka 2020 naona East Africa ndio umekuja kwa kasi sasa baada ya Marioo kuachia bomu lake moja, alafu watu wengi wakalipenda na likawa hit song. Naweza kusema sio tu hapa East Africa bali Afrika nzima kwa ujumla. Naizungumzia ngoma yake ya Mama Amina aliyomshirikisha Sho Madjozi kutoka South Africa pamoja na Bonto Smith. Ebane, kwa sababu leo hii tuko hapa kuiongelea video ya ngoma ya Harmonize Anajikosha, naomba tuachane na historia ya mziki huu wa mapiano, ila kidogo nilitaka nikujuze kwa sababu hii ngoma pia ni ngoma ya mapiano. Inabidi ujue huu mziki umetokea wapi na sisi tumeuiga tu kutoka huko Afrika ya Kusini. So Harmonize ameachia video ya ngoma hii ya mapiano baada ya kuiachia audio yake tarehe 5 ya mwezi wa kwanza. Ameona watu wameipenda na ameamua awape video. According to yeye, anasema kwamba baada ya watu kuvibe na ngoma hii kwenye maclub na sehemu nyingine za bata, ameona nisipo hapa video nitakuwa sijawatendea haki, so ameamua kuja na video ya ngoma hii ya Anajikosha. Video ni ya utofauti kidogo. Video ni ya utofauti, utajua kwa nini nasema hivyo. Walioshuti video ni hawa Red Shot, lakini chini ya director bora kwa sasa, ni mmoja kati ya madirector bora kabisa hapa East Africa, namzungumzia director Elvis. Amefanya ngoma nyingi sana kubwa na huwa anapenda sana video zake. Ni mmoja kati ya madirector ambao wanakuja kwa kasi ya 4G kama sio 5G. Mimi nimemjua kitambo kidogo, nimemjua tangu anafanya kazi chini ya Rockshot, lakini naona akawakimbia, akaanza kufanya kazi mwenyewe. Sasa hivi naona amefanya kazi na hawa Red Shot na hawa ndo wameshuti video ya Harmonize, ila director ambaye amehusika ni director Elvis. Video hii bana, huwezi amini, mwanzo mpaka mwisho Harmonize hajabadilisha nguo. Cha kwanza hicho inabidi ukifahamu, mwanzo mpaka mwisho Harmonize hajabadilisha nguo. Code ni hiyo hiyo moja. Alikuwa amevaa white juu mpaka chini, hapo kwenye mkanda ndo akavaa red fulani hivi, lakini kodi ni hiyo hiyo, na wote hadi dancers mamodo wamevaa white mwanzo mpaka mwisho, na video imeshutiwa location moja tu. Naona kina DJ7 wamevaa white mwanzo mpaka mwisho. Video ni location moja tu, walikuwa beach na imeshutiwa huko visiwani Zanzibar. Ameshuti video ya ngoma hii, huenda na video nyingine kadha wa kadha. Alitujuza kwamba akiwa visiwani huko atashuti video zaidi ya 100. Surprise nyingine ambayo Harmonize ametuonyesha ndani ya video hiyo ni kwamba ANJELLA, msanii ambaye aliahidi kumsaidia na kumshirikisha kwenye ngoma yake, hawezi amini ametokea japo mwishoni sana. Alafu ameonekana kwa ufupi tu, Alafu ndo hivyo tena video ikaisha. Ameonekana kidogo, video ikaisha. Anjella amenoga, sio yule ambaye wewe ulikuwa unamfahamu. Ulikuwa unamfahamu Anjella huyu. Angalia hapo Anjella amepaka makeup amenoga kweli kweli na amekuwa mzuri mashallah. Hebu tazama jamani, hakuna mtu mbaya hapa duniani. Kuna baadhi ya watu akimwona mdada wa watu pengine maisha yake hayako sawa, anapaka mafuta yale ya 200 yale ya baby care au jambo, basi wanaanza kumpiga vijembe kwamba huyo dada sio mzuri, lakini akija akatengenezwa vizuri utamshangaa. So hayo ndo baadhi ya maajabu ambayo yanapatikana ndani ya video hiyo. Ni video fulani ambayo ni simple sana, mwanzo mpaka mwisho, location moja, lakini Harmonize hajabadilisha nguo mwanzo mpaka mwisho. Sio kitu kibaya, ni ubunifu tu ambao ameamua kuutumia kwenye hii video. Ameona huenda aepushe kutumia gharama kubwa wakati ngoma inahitaji tu kuonyesha watu wanacheza cheza na vitu vingine kama hivyo. So hajataka kutumia gharama kubwa wakati video anaweza kuifanya ikawa simple na ikaeleweka. Kitu ambacho kiukweli kimenifurahisha katika video ni huo utofauti mwanzo mpaka mwisho, location moja, lakini kwenye upande wa madancers bana, sijawa au sijavutiwa kivile. Unajua hii ya mapiano ina moves zake bana. Ukiona watu wanacheza mapiano sasa wale South Africa lazima utapenda. Harmonize naona kama hajaiva hivi kwenye kucheza, alikuwa anajitahidi lakini sio kama vile ambavyo watu wengi walidhania. Ni goma la kuchezeka na amelishutia location moja. Watu wengi tulitegemea tuone kucheza kwingi na watu tuvutiwe na kucheza kwake, lakini Harmonize kucheza sio sana. Naona alikuwa anajitahidi lakini kidogo naona moves zilikuwa zinamuacha, na madancers pia tulitegemea huenda pengine kama Harmonize kucheza sio kivile hawezi, basi madancers wangetuimpress kidogo kwenye kucheza, watu tufurahie na tuenjoy video. Kuna moves ambazo ukiona watu wanacheza hii ya mapiano au muziki wa mapiano lazima utapenda, lakini naona kuna mahali walikuwa wanajaribu kucheza vizuri, wanaenda kule ambako watu wengi tulikuwa tunadhania lazima wataenda, alafu kuna mahali naona walikuwa wanacheza kawaida tu. So madancers wamefanya shughuli kubwa, si wabezi, maana kuna baadhi ya watu waga wanatafsiri tofauti. Jamani, sio kwamba namponda Harmonize, no. Mimi nimesema kwamba tulitegemea huenda Harmonize atacheza sana ndani ya hiyo video na atacheza zile moves za mapiano ambazo watu wengi tunazifahamu, lakini haijawa hivyo. Kama Harmonize basi kucheza kwake kidogo ni tafutano, basi madancers wangetupa ladha ile ambayo watu wengi tulikuwa tunahitaji kuiona ya kucheza, wangecheza sana ndani ya hiyo ngoma ya Anajikosha. Lakini ngoma ni kali na naona mtaa umelipuka, watu wengi wamelipenda. Ameona atoe ngoma ili atakapokwenda kwenye ile Enda Club Tour, basi watu wa vibe na mapiano, watu wa vibe na magoma yake mengine ya muziki tofauti ambayo alishawahi kuyafanya huko nyuma. Kuna baadhi ya watu wanaweza kuniuliza, Middle Simba bana, mbona Mama Amina ya Marioo hawajacheza sana? Jamani, ile video ilikuwa ina set nyingi, alafu kitu kingine ambacho kiliwafanya watu wasichoke kuiangalia ile video, yale magari, the way ambavyo watu walikuwa wanacheza nayo na vitu vingine kama hivyo. So in short, ile ilikuwa ni video ambayo lazima tutaiangalia na haichoshi kutazama kutokana na set nyingi ambazo video iko nayo na mambo mengine yanayopatikana ndani ya video hiyo. Hii video ya Harmonize ameamua kuifanya simple, so kitu ambacho angewakamata nacho watu wengi zaidi ni kama angecheza sana ndani ya ngoma au madancers wake wangecheza sana ndani ya ngoma, nadhani angewakamata watu wengi sana. Sio kwamba video ni kali, video ni kali, ndio maana nimesema tangu mwanzoni kwamba video ni kali, lakini angecheza au madancers wake wangecheza sana zile moves za mapiano, nadhani angewakamata watu wengi zaidi. As normal as usual, siwezi nikatoka hapa bila kusoma maoni kutoka kwako. Maoni yako ni yapi? Niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Jina langu naitwa Middle Simba, till the next time.